Lile tendo lilifanyika kule Kisumu katika ofisi yetu ya UDA. Mliona wale wanachama wa ODM walijikusanya wakaenda wakatia moto jumba letu la UDA na yale magari ambayo yalikuwa pale. Vile majority leader amesema hapa kwamba sisi kama chama tunaenda kuandikia Registrar of Political Parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na vile vile ningependa kuambia wale wanachama wa UDA wa Kisumu, msiwe na shaka, kuchoma jengo ama kuchoma magari yetu sio mwisho wa chama. Chama ni watu, na ningependa kutangaza, kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu kutengeneza ofisi yetu. Sasa watu wa Dala mtarajie UDA iko Kisumu on Tuesday. Sasa kila tutaenda Tuesday kesho, wiki ijayo, tuhakikishe kwamba tumepaka rangi vizuri ofisi yetu, tumeregesha furniture ambayo ilikuwa pale na usajili ya members wetu iendelee vile tulikuwa tunafanya wiki iliyopita. Jambo la pili, jana mliona Raila Odinga kwanza alituambia kwamba anapeleka petition kule kwenye Ikulu, na vile nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari asubuhi, nikamuona ako pale Serena, nikadhania ako katika barabara ya kwenda Ikulu. Ile advice ningependa kupatia Raila na watu yake ni kwamba next time ukiunda maandamano, buy enough bundles, sababu Google Map yenyu iliwapoteza ikawapeleka kule Eastleigh, Mathare kule chini. Ikulu iko karibu na Serena. Kama ulikuwa unataka kweli kuleta petition pale Ikulu, basi ungetembea 1 kilometer tu pale upeleke petition yako. So next Monday tafadhali usizunguke. Ikulu iko pale karibu na Serena. Wewe amuka asubuhi, kuja pale Ikulu, utapata wakina Cheruiyot wamekungoja pale kwa gate, na akina Ali Mohamed na akina Osoro na akina ama utume ujumbe kwa WhatsApp wako kama unaogopa kufika Ikulu. Lakini mwisho tunasema kwamba maneno ya IEBC, mambo ya kusumbua Wakenya. Wewe Raila unaambia Wakenya wafungue server. We only have two responses for you. One, wewe enda fungua server ya ODM nominations kwanza. Umeibia watu kura wakati wa nominations, haujaifungua server. Uliibia wamama kura katika nominations ya Kisumu, ukapatia dada yako certificate. Ukaibia watu kule Siaya nominations za ODM, ukapatia ndugu yako certificate. Ukakuja hata server ya nominations za watu kwenda EALA haujafungua, uliweka mtoto wako kwenda pale EALA. So kabla utuitishe maneno ya servers, enda fungua server ya ODM kwanza. Jambo la pili, kwa maneno ya server, sisi tunajua vizuri sana rais hana kifunguo ya server. Rais sio mwenye kufungua server. Mlikuwa katika Supreme Court mkaambiwa, mkataka orders za kwenda ku scrutinize zile kura ambazo zilipigwa, na mlipewa hiyo nyadhifa na Supreme Court na hakuna kitu ambayo ilifanyika. Sisi tunasema Raila, IEBC itatengenezwa, IEBC mpya kutumia sheria ile ile ambayo wewe na Uhuru Kenyatta mlitumia mkaweka Cherera na wale wengine watatu. Hiyo hiyo sheria hatujabadiliza, tutatumia hiyo sheria kuleta wale IEBC commissioners wageni. Na kama uko unataka kwamba wewe ndio uteue wale macommissioners, basi leta sheria katika bunge hii, hao wabunge wajadili, tutajua kama itapita ama itapita. But in the meantime, we want to tell you, we are going to observe and follow the rule of law. Our constitution stipulates how we are going to get our IEBC commissioners, and we are not going to amend the law to favor you, Raila Odinga. Thank you.
Thank you.